Tumetoka katika mchujo wa robo fainali na sasa tunaenda katika nusu fainali, ambayo nusu fainali hiyo tutaifanya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024 katika shule ya Al-Hijra inayopatikana Yombo Vituka, Malawi, na itakuwa ni siku ya Jumamosi. Hivyo basi tunawataka walimu, wazazi waweze kuwasimamia watoto katika siku hizi mbili zilizobakia, kwa sababu watoto wamefanya kazi iliyokuwa kubwa kutoka kwenye michujo mpaka kuweza kufikia katika hatua ya nusu fainali. Ni kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwa hivyo basi tuwasimamie watoto ili waweze kupata nafasi za kuweza kuingia katika fainali za mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'an, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya nusu fainali ambayo tutaifanya tarehe 17 mwezi wa pili 2024, moja kwa moja tutaenda katika fainali zetu. Kama tunavyosema kila siku, mashindano yetu tumeyagawanya katika sehemu mbili. Tuna mashindano ya watoto, lakini pia tuna mashindano ya watu wazima ambao ni akina mama. Na akina mama wao tayari michujo yao ipo level ya nusu fainali, na wao watafanya hiyo hiyo tarehe 17 mwezi wa pili 2024. Baada ya nusu fainali hiyo tutaenda katika fainali ya kwanza, ambayo fainali hiyo tutaianza kwa akina mama, na fainali yao itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Baada ya kutoka katika fainali ya akina mama, tutaenda katika fainali ndogo ya washiriki watoto, ambayo fainali hiyo tutaifanya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Na baada ya kumaliza fainali hiyo, moja kwa moja tutaenda katika kilele cha mashindano yetu, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam, ambayo tutayafanya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka wa 2024 katika ukumbi wa Julius Nyerere International unaopatikana pale Posta. Hivyo basi tunawaomba wote wadau wa Qur'an, wazazi, walimu na wale ambao waliokuwa si walimu, kila ambaye anaguswa na jambo zima la mashindano ya Qur'an au jambo zima la kukienzi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi aweze kusapoti jambo hili ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kumaliza jambo hili, tunalo jambo lingine kama hili ambalo tunaliendea, jambo la mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, ambalo ni mashindano yanayofanyika katika kisiwa cha Pemba. Mashindano haya pia yapo chini ya udhamini ya taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center, lakini ikishirikiana na taasisi ya Rajai Foundation. Hivyo basi na mashindano haya tayari nayo yapo katika level ya robo finali, na robo finali yao watafanya tarehe 17 mwezi wa pili 2024. Baada ya hapo wataenda katika nusu finali ambazo watazifanya tarehe 3 mwezi wa 3 2024. Kwa hiyo haya pia nayo ni mashindano ya Qur'ani ambayo yanafanyika katika visiwa vya Pemba. Pia tunawaombeni muweze kusapoti mashindano yote haya ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina zaidi isipokuwa ni kuweza tu kukumbushana juu ya jambo zima la mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Nawatakieni kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Haruna Mustafa Mbese, mwenyekiti wa taasisi ya Ashabil Kahfi Islamic Center iliyopo Tanzania hii katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, katika wilaya ya Temeke na katika kata yetu pendwa ya Yombo Vituka, Malawi. Nipo hapa mbele yenu ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, Na kila anayetusikiliza popote pale alipo duniani katika kuwahabarisha jambo ambalo tayari katibu wangu, katibu wa mashindano ya Qur'ani tukufu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanaandaliwa na taasisi hii pendwa ya Ashabil Kahfi, ameeleza mengi kabisa akiambatanisha na mashindano yetu ambayo tunayafadhili na kushirikiana na taasisi ya Rajai Foundation ambayo yanafanyika katika visiwa vya Pemba yakisimamiwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tukufu Tumbe Pemba. Mimi sina mengi ya kusema, maana katibu wangu alishazungumza mengi sana ya kutosha na amezungumza mchakato mzima. Kama inavyofahamika kila ada, taasisi ya Ashabul Kahfi huandaa haya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, ndio wenye dhamana ya kuandaa haya mashindano, na insha Allah, insha Arrahman, tarehe 16 ndio kilele cha mashindano yetu ambayo tutayafanya katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere katika mwezi wa tatu ambayo itakuwa ni Shahru Ramadhan. Kubwa sana ambalo kama mwenyekiti, nikiwa mwenyekiti wa taasisi, la kuwaomba Watanzania wadau wote popote wanapotusikiliza ni kuyaenzi mashindano haya, ni kukienzi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kwa kukisukuma kwa hali na mali ili kiweze kutangazika duniani kote na kuwafanya watoto waweze kukihifadhi ili tuweze kupata jamii iliyokuwa bora, jamii iliyostaarabika, jamii ambayo inamtambua Allah Tabaraka wa Taala. Nikuombeni ndugu zangu, mtuunge mkono katika jambo hili kubwa, katika kukienzi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi isipokuwa nikutakieni kila la kheri katika mwezi huu wa Shaaban, lakini tujiandae vyema kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada mbalimbali ambazo Allah Tabaraka wa Taala anazipenda zaidi, na tujiepushe katika kumuasi Allah Tabaraka wa Taala, kumuudhi Allah Tabaraka wa Taala. Muombe Allah Tabaraka wa Taala kila anayesikiliza klipu hii, anayetazama klipu hii, Allah Tabaraka wa Taala amfungulie mambo yake yote na ampe afya njema, na wagonjwa wetu wote na waliotangulia mbele ya haki, Allah Subhanahu wa Taala awape kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.